Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945600001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku moja kulikuwa kuna kijana mdogo sana ambaye alikuwa haamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mpangaji na ndiye anayeweza kuyapanga maisha yake kama alivyo. Akasema, mama, huyu Allah subhanahu wa ta'ala haiwezekani mimi akanipangia mambo yangu, ama siamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kunipangia mambo yangu. Ili nikujuze hilo, mtoto anamwambia mamake, ili nikujuze hilo basi nitahakikisha kwamba siku ya leo mimi sitakula chakula. Basi mtoto kama yule akajaribu kufanya mbinu zake zote, akasema leo nzima nataka kujua, je, Allah subhanahu wa ta'ala atanilazimisha mimi kukila hichi chakula? Basi mamake akawa anamwambia, mwanangu, usifanye mambo kama haya. Lakini yule mtoto akasema, la, mimi sitaki kula, tuone basi huyo Allah kama atanifanya mimi niweze kukila hichi chakula. Basi mama akawa anamsumbua yule mtoto, amegoma, amesema leo sitii chakula, tuone atanilazimisha vipi Allah subhanahu wa ta'ala. Basi yule kijana akaona mama anamsumbua sana, akatoka nje. Mama pia akamfuata kule nje, mtoto wangu, achana na hizi fikra mbovu, wewe kula bwana, utakufa. Yule mtoto amwambia, Allah hawezi kunilazimisha mimi nile, mimi ndo nitajipangia wakati gani nitakula na wakati gani ambao sitakula. Basi yule kijana alipoona mama anamsumbua sana, basi akaamua kupanda mti ambao ulikuwa kando ya nyumba yao, mti mkubwa ule. Basi akaupanda mpaka juu kule. Mamake, unajua mama na huruma, akamwekea chakula vizuri, alikuwa amempikia, akamfinikia chakula vizuri, akamwekea chini ya mti. Yule kijana akasema, mimi sishuki kabisa leo, tutaka kujua itakuwaje. Baada ya madakika mama ameingia ndani huko anapumzika, wakaja majambazi wakapita ile sehemu. Walipopita ile sehemu wakakuta chakula kimetulia vizuri, wakasema hau ni mtego ama ni chakula cha kweli hiki?
Mbona kimepangwa vizuri kama ambaye mtu anataka kututega, ama inawezekana ikawa kuna sumu katika hiki chakula. Basi wale majambazi wakaangalia huku, wakaangalia huku, hakuna mtu, kivipi itakuwaje? Wakiangalia juu ya mti wanakuta kuna kijana ametulia kule. Wakamshukisha na nguvu, shuka kijana, una adabu. Wakamwambia sasa, ili kujua kama hichi chakula hakina sumu ama kina sumu, wakafanya nini? Wakaamua kumlazimisha yule kijana kula. Yule kijana akasema mimi sili. Kula sili, kula sili, unataka kutua. Akapigwa vibao, akapigwa, akapigwa hadi akaamua hapa sasa nitakufa mimi kama sito kula hichi chakula. Basi mwenye akala chakula chake vizuri. Wale majambazi walipomwangalia anakula, wakaamua kwenda zao, wakamwacha mtoto anakula. Na hiyo ndio qadar. Twende katika kipindi chetu.
والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kipindi hewani ni kipindi cha Kutoka Mimbarini, ambapo kipindi hiki kawaida zamani ama muda ambao sio mchache mwaka jana ilikuwa tunakileta wakati Sheikh anakaa chini, alafu tunamhoji ama tunasikiza khutba kwa pamoja, alafu tunamhoji ama tunaendelea kuizungumzia khutba kama ile. Leo ni siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa ambapo tarehe 28 mwezi wa Februari, ambapo tuna khutba mbalimbali ambazo Africa TV tumeweza kuzipata kupitia mitandaoni, ambazo zingine tumeenda sisi wenyewe kwenda kuzirusha khutba kama zile. Iwapo umeangalia TV wakati wa saa 6, wakati wa khutba, nadhani wanawake wengi watakuwa wako majumbani, basi wakati ule ndo wakati ambao tulirusha khutba zetu. Kipindi hiki tunakuletea khutba ambazo tumeweza kuzipata, alafu tunatuletea kidondoo ndogo tulipata kujua mimbar tofauti tofauti mashekhe wamezungumzia nini, na wewe pia una nafasi ya kutuelezea umeswali wapi na khatibu alizungumza nini, na pia unaweza ukatuelezea mambo gani ambayo ungependa makhatibu wazungumzie katika masala mazima ya mimbar zao. Kwa hivyo moja kwa moja leo tulipata wasaa wa kwenda kushoot ama kwenda kurekodi khutba ya leo. Usikae mbali na runinga yako, tuitazame khutba kama hii, alafu tutarudi hapa mezani kwa ajili ya kuizungumzia kwa dakika chache tu. Kwa hivyo usikae mbali na runinga yako, tuangalie khutba ya kwanza.
Waislamu, husda maana yake
Mwambie mimi sisikii.
ni kutamani neema aliyokuwa nayo mtu imuondokee. Kuna mtu kwa mfano amepewa neema ya mali, ukatamani ile mali imuondokee, abaki kuwa maskini. Amepewa neema ya watoto, ukamhusudu kwa neema ile, unatamani wale watoto wote wangekufa mara moja, akabaki bila watoto. Almuhimu, husda maana yake ni kutamani neema yoyote aliyokuwa nayo mtu imuondokee. Katika Uislamu kumhusudu mtu ni haramu, na unapomfanyia husda mtu maana yake ni kwamba unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, unamkosoa kutokana na ile neema ambayo amemneemesha mtu fulani, kwa maana ya kwamba ile neema Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka mahala sipo, amekosea kumpa yule na badala yake angekupa wewe. Ndugu Waislamu, watu tulio wengi au wanadamu tulio wengi tunajua neema ni mali tu. Neema ni neno pana, mali ni neema, ilmu ni neema, afya ni neema na kadhalika. Sasa ikiwa Muislamu mwenzako au mwanadamu mwenzako amepewa neema ya mali, Huenda mtu yule akawa amenyimwa neema ya afya, mali anayo, lakini anasumbuliwa na maradhi. Daktari anampangia vyakula, kula chakula fulani na chakula fulani usile. Lakini wewe Allah amekunyima mali, lakini amekupa afya. Kupitia afya yako huna masharti yoyote katika ulaji. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Nisa, anasema am yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadlihi, hivi wanawahusudu watu juu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa juu ya fadhila zake. Kwa hiyo kumhusudu mwanadamu mwenzako kwa neema aliyopewa si Uislamu. Hii sifa anatakiwa awe nayo asiyekuwa Muislamu. Mayahudi walimhusudu Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, na pia waliwahusudu maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya imani ya Uislamu waliokuwa nayo. Kwa hiyo husda ni sifa ya wasiokuwa Waislamu. Muislamu hatakiwi kuwa na sifa hii ya husda.
Naam, mpenzi mtazamaji, hiyo ilikuwa ndio khutba ya kwanza ambapo Sheikh ameweza kuzungumzia mambo muhimu kabisa, ama ni gonjwa nambari moja ambalo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kulihusisha ama kuliita daa al-umam, yani gonjwa la umma. Hili ni tatizo ambalo lipo na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kusema ya kwamba hasad itaendelea, yani mambo mingi yataisha baada ya mimi, isipokuwa hili gonjwa kubwa ambalo litakuwa likisumbua umma wangu na umma zilizopita. Kama tunavyojua, wakati mwingi mtu anapoongelea katika masala ya hasad, basi huwa anaongelelea masala mazima ya mtu kutamani alichopewa mwenzake ama kutamani neema ya mwenzake itoke bila yeye mwenyewe pia kufaidi na hiyo neema kama hiyo. Kwa hivyo utakuta mtu amemwona mwenzake ana gari, basi anatamani lile gari labda liharibike, lichomeke, ili wala yeye asipate faida, yani yeye hana gari na mwenzake pia hana gari. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, ya kwamba matendo yetu yote yamegawanyika katika, ama amali zetu zote zimeweza kugawanyika katika makundi mawili makuu. La kwanza yani amali za mwili na amali za kimoyo. Na huwezi ukafanya amali za vitendo ama huwezi ukafanya amali za mwili bila kuhusisha huu moyo. Kwa hivyo unaweza ukawa wewe umetoka asubuhi, labda hujakula kitu, saa 6 unataka kuja nyumbani, mke wako anaumwa, ukaenda hospitali, ukarudi, mara ukaambiwa mtoto sijui amefanyika nini na shule, ukaenda na wewe hujatia hata riski mdomoni. Siku hiyo hatuwezi ukasema kuwa siku kama hiyo ni siku ambayo wewe umefunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya moyo wako hujaweka ile nia. Kwa hivyo ndani ya moyo wako, yani ndani ya nyoyo zetu, ama tukisema ndani ya nyoyo zetu kuna magonjwa mingi, na moja katika magonjwa makuu ni haya ya hasad. Kama alivyosema Sheikh katika khutba, gonjwa la hasad ni gonjwa la tabu sana, ni gonjwa ambalo linafanya watu wanakoseana heshima, linafanya watu wananuniana, linafanya watu wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi ipo wazi pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba hasad inakula amali njema za mtu kama vile moto unavyokula kuni. Tafakari hawa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema unapomhusudu mtu basi hasad inakula mema yako. Yani wewe unafanya mema alafu yanaliwa tu, yanaliwa tu kwa sababu ya ile hasad ambayo ipo ndani ya nyoyo zetu. Na vile vile Ibn Taymiyyah aliwahi kuulizwa, je, mu'min anahusudi? Akasema naam, mu'min anahusudu, lakini je, inakuwaje tofauti baina ya hasad ya mu'min na hasad wa mtu wa kawaida? Akasema mu'min haionyeshi. Kwa hivyo huenda ukamwona mwenzako ana mali, huenda ukamwona mwenzako ana watoto wazuri, Huenda ukamwona mwenzako ana neema mbalimbali Allah amempatia, lakini ukawa unatamani ile neema ama ukaanza kuhusudu, lakini ndani kwa ndani bali bila kuisema, basi ile ni hasad ya kiwango cha chini ambapo ni sawa. Lakini jambo mbaya zaidi ni pale ambapo tunapoamua ya kwamba tunasema kabisa fulani yule bana Mwenyezi Mungu yani amepewa gari, gari lenyewe hata halina maana, afadhali agongo leo mbali kwa sababu gari lenyewe halitumii. Unakuta inakuhusu nini mambo kama hayo? Kwa nini tuwekeane chuki? Kwa nini umhusudu mwenzako? Kwa nini usipendelee maendeleo ya mwenzako? Iwe ni Muislamu, iwe si Muislamu, lakini sio vizuri wewe kama wewe unaingia ndani ya moyo wako unapata ile chuki ambayo inatakana kuwa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kumbuka ya kwamba gonjwa hili la hasad ni gonjwa baya sana, na hakuna ambaye ndani ya moyo wake amesafishika na gonjwa kama hili. Lakini je, utajikinga vipi? Kwa sababu kuna yule mwenye kuhusudu na mwenye kuhusudiwa. Siku hizi katika mambo ya mitandao ya kijamii watu wameweza sana kufanya mambo kama haya. Watu wameweza sana kujihusudu wenyewe kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Utakuta mtu anakula chakula kizuri atakipiga picha, amezaa mtoto atampiga picha, atamweka kwenye mitandao ya kijamii, amepata gari atalipiga picha, ataliweka ili watu waone, pasina kujua ya kwamba kuna mtu maskini hajawahi kupata mtoto, na wewe umezaa mtoto leo leo unashampiga picha, ushamweka kwenye mitandao, wakati kuna mtu hajawahi kupata mtoto. Wewe umepata gari unalipiga picha, wakati kuna mwenzako alikuwa anatembea na basikeli ama anatembea kwa miguu yake, anatamani angalau naye amiliki gari. Lakini sasa wewe unakuja unamweka hivyo hivyo, unakuja unamuingiza ile chuki ndani yako, sababu wewe mwenyewe kama vile unajipeleka mtegoni. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yako na vitu vingine, yani wanasema katika jambo ambalo kuu la kujikinga katika hasad, usitaje neema yako kwa muhitaji ambaye anahitaji neema kama ile. Kwa mfano, wewe una watoto wako ambao kila siku wanafanya vizuri shule, mashaallah, watoto wako kila siku wanatokea nambari moja, kila siku wanapata alama nyingi nyingi. Ukienda kwa umekusanyika wewe na watoto wako, alafu unakwenda kwa jirani, jirani ambaye watoto wake wanafanya vibaya shuleni, kila siku wao ndo wanavuta mkia, kila siku wao ndo wanavuta mkia. Basi inapotokea swala kama hili, wewe hufai kwenda kwa mgeni alafu useme watoto wangu hao, juzi mtoto wangu baada amepata alama 98, kwa nini amekosa 2? Unamtia mwenzako unyonge, unawatia wale watoto unyonge, baadaye hasad inazidi. Haya ni mambo ambayo hayatakani kuwa. Kwa hivyo usiwe ni mwenye kutaja neema yako kwa muhitaji. Unakuta mtu labda ni kipofu, alafu wewe unakwenda pale unasema macho yangu yanaona vizuri kweli, yani yanaona ajabu. Unakuta ni mambo ambayo we mwenyewe unataka sasa kuhusudiwa, we mwenyewe ndo unazikaribisha zile hasad ambazo neno zake ni mbaya sana, athari zake ni mbaya sana. Na yule ambaye ana ugonjwa kama huu ambao upo ndani, saa zote haridhiki kumwona mwenzake anaendelea vizuri, saa zote anaona mi naumia fulani ana hichi, mi naumia fulani ana kile, mimi naumia. Unakuta moyo wako saa zote unajaa dosari kama hii. Je, utafanya nini? Kwa sababu haya ni maradhi ambayo yapo na sheitani saa zote anatuchezea akili, saa zote ni mwenye kutufanya sisi ni wenye kufikiria mambo mabaya mabaya. Sasa unakuta anakuchezea akili shetani na masala kama sasa utafanya nini? Jikinge kwa siku zote kumwangalia aliye chini yako. Na hii ni hadithi ambayo ipo ya kwamba siku zote unapoangalia neema za watu, basi angalia aliyoko chini yako, neema peke yake. Mambo mengine unaweza kuangalia, huyu anafanya ibada zaidi yangu, basi mimi nitafanyaje? Lakini masala ya neema tumeambiwa tumwangalie aliyoko chini yetu. Ukiwa wewe una gari, basi mwangalie aliye na pikipiki. Ikiwa wewe una pikipiki, basi mwangalie aliye na baskili. Ikiwa wewe una baskili, mwangalie ambaye anatembea. Na ikiwa wewe unatembea, mwangalie ambaye ana madude yale ya kutembelea, mguu umevunjika ama mguu haufanyi. Na yule ukiwa mguu mmoja wako haupo, angalia kiwete ambaye hana miguu kabisa. Kwa hivyo siku zote unapomwona mwenzako na neema, usiangalie fulani mashallah amepewa kitu kikubwa. Angalia na mwingine wa chini yuko katika maisha gani na anafanya nini. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo Sheikh wetu wa Jumaa ya leo ameweza kuyazungumzia, swala zima la ugonjwa wa hasad. Na ndio dhambi ya kwanza iliyofanyika mbinguni na ardhini. Mbinguni ilifanyika pale Iblis alikataa kumsujudia Adam. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja tu, kuwa yeye ameumbwa na moto, alafu malaika wameumbwa na nur. Kwa hivyo aliambiwa asujudie, akakataa kusujudu, akawaonea hasad wenzake. Hapa ardhini ni vile vile pia Qabil na Habil, hawa ni watoto wa Adam, na siku zote huwa nasema unapotaka kuwajua watoto wa Adam yupi aliyemuua mwenzake, kawaida kwa Kiarabu kuua inaitwa qatl, qaf, qatl. Kwa hivyo Qabil ni qatil. Kwa hivyo Qabil ndiye aliyemuua mwenzake. Kwa hivyo siku zote usije ukachanganya, kwa sababu majina yanachanganya. Hata mimi nilipokuwa mdogo yalikuwa akinichanganya sana, Qabil na Habil. Aliyemuua mwenzake ni Qabil. Kwa sababu gani alimuua? Alipewa sadaka, walikuwa aliambiwa, alitoa amri, Allah alitoa amri watoe sadaka. Mmoja sadaka yake akakubaliwa, mwingine haikukubaliwa. Sasa angalia cha ajabu, huyu Habil maskini alitoa sadaka, alipotoa sadaka ikakubaliwa. Qabil akatoa sadaka ikakataliwa. Sasa wewe una shida yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia alimwambia nini ndugu yake, alimwambia la aqtulannak, nitakuua mimi. Sasa wewe una shida na Allah subhanahu wa ta'ala, mimi naingilia vipi shida yako wewe na Allah, mimi naingililia vipi? Kwa hivyo akamuua mwenzake, na ndio ikawa jarima ya kwanza ama ufisadi wa kwanza uliofanyika katika ardhi, kwa sababu tu alimuonea mwenzake hasad, alimuonea mwenzake wivu. Kwa sababu gani sadaka yake imekubaliwa na yake haikukubaliwa? Jambo rahisi, yani jambo wewe sadaka yako na Allah, kwa nini umuue mwenzako? Kwa hivyo ni masala ambayo lazima kila mtu atie akilini. Kwanza kabisa tujihadhari sana na mitandao, hasa hasa madada zetu hawa ambao saa zote wao ni wenye kupost vitu kwenye hizi Facebook, Instagram, Twitter, wapi watu unakuta mtu anajipost kila mahali. Kwa hivyo masala kama haya chunga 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 sana, kwa sababu hujui nani anakuangalia na jicho zuri na hujui nani anakuangalia na jicho baya. Kwa hivyo moja kwa moja nadhani nimefanya khulasa tu ya mambo ambayo yameendelea katika khutba ya leo, ambapo Sheikh alizungumzia swala zima la hasad. Vile vile na wewe unaweza ukatupigia simu ukatuambia umeswali wapi na khatibu alizungumzia nini, ama kama ulikwenda kulala ulilala leo kusikiza khatibu alizungumzia nini, ni juu yako wewe. Moja kwa moja twende kwenye khutba yetu ya pili, ambapo tumsikie, twende Kenya sasa, kwa sababu tulikuwa hapa hapa Dar es Salaam. Sasa twende Kenya tukamsikilize Sheikh Omar Abubakar. Jana leo alikuwa kuna khutba yake, tumsikilize alizungumzia nini, kisha tutarudi kwa ajili ya kupiana mawili matatu kuhusiana na khutba ambayo alizungumza Sheikh Omar Abubakar.
Ama jinsia iliyorahisishiwa pepo kama jinsia ya kike, kama namna hadithi ilivyokuja au kama jaa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaeleza kimaana ya hadithi mambo manne ambayo kwamba mke mwanamke yeyote yule akiwa nayo basi pepo kwake tayari kishapata. Sema man aqamat salawatiha wa samat shahraha wa hafidhat farajaha wa ta'at zawjaha, mwenye kuswali swala tano kuzisimamisha na akafunga mwezi wake na akahifadhi utupu wake na akamtii mume wake. Mambo manne pekee, hakuwekewa mume, kaekewa mke au mwanamke, basi pepo kwake itafunguliwa kwa milango yote. Lakini pana ajabu kubwa iliyoko kwa wake wa sasa, ambayo kwamba ukilinganisha na wake wa kisahaba unakuta tofauti ipo. Ni wapi tulikosa au ni wapi wake walikosa, kiasi cha kwamba lengo la utulivu limepotea katika majumba ya waume wengi. Ndugu wapendwa, niruhusuni niwapeni sababu zilizowapelekea wake wa kisahaba, radhi za Allah ziwaendee wote kwa pamoja, kuwa ni tunu, ni furaha, ni utulivu kwa wao na kwa ume zao, swala ambalo kwamba wake wengi wa kileo wamekosa na hawanalo.
Jambo la kwanza ambalo kwamba ni msingi hili ambalo kwamba waume wa kisahaba hawakutaabika kwalo, lakini waume wa kileo wanapata majanga kwalo, ni masala mazima ya riziki. Masala mazima ya riziki inapatwa. Ni kweli qada ama sunna ya Mwenyezi Mungu kwenye kupeana riziki ni sambamba na vidole havilingani. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizqi, na Mwenyezi Mungu kafadhilisha mno baadhi yenu kuliko wengine katika pato. Lakini wake wa kisahaba, radhi za Allah zimwelee, walikuwa wanataka riziki iliyo ya halali, hawathamini ukubwa na wala hawapunji udogo wa riziki. Almuhimu riziki ni ya halali iliyotiwa nyumbani, ni furaha na utulivu kwa wao nyumbani. Lakini wake wa kisasa, wake wa ulimwengu wa kidijitali, wanaangalia ukubwa wa riziki, hawajali uhalali na uharamu wa riziki.
Hii kama ina shida, sijui ni hapa ama ni nyingine.
Ndio baadhi za riwaya zinasema kwamba wanawake wa kisahaba baadhi walikuwa wanawanasihi waume zao kabla hawajatoka majumbani, wanawanasihi na wanawapatia nasaha umuhimu wa kuja na riziki za halali hata kama ni chache. Lakini wanawake wa sasa, wake wa sasa wanawasukuma kwa ukuta waume zao na kuwatolea matamshi mazito, mabovu, machafu waume zao. Almuhimu mume aje na wingi wa pato, hajali amekaba, amenyang'anya, ametapeli, amedhulumu, potelea mbali. Muhimu yeye awe anavaa dhahabu, nyumba yake kaipamba thamani, kaweka skrini kubwa, flat screen kubwa, hataki kujua, bora kaona pesa katika nyumba. Mmoja wa waume anasimulia ya kwamba yamemfika kwenye koo enzi zetu za sasa, anasema tosha, tosha, mimi huyu mke basi nimeinua mikono, sina haja naye tena, yani tosha, amenitia alsa, amenitia pressure, mke ni huyu huyu, ananifanya hadi usiku silali, nawaza nitapata wapi pesa, na kila pesa nikipata kwake yeye haitoshi, haitoshi katika mambo ya kiunyumba. Mume huyu anasimulia yeye ameruzukiwa watoto 6, mkewe kila siku anampa 1200 na anamwekea stoki nzima ya chakula nyumbani, lakini madeni kila kukicha yanazidi na kuongezeka. Sasa sema basi basi, sina haja tena na mke huyu, nimetosheka, acha nende nikatibu maradhi, nipate kupoa angani, angalie mengine. Na sio maana ya kwamba huyu tu, hapana, hata awe mwanamume ana kipato kichache, muhimu kiwe cha halali kuliko kipato kikubwa lakini ni cha haramu.
Omar Abubakar akielezea swala zima la mke mwema, na tumekata tu kipande kidogo, hutuba ni ndefu ambayo aliweka kwenye peji yake, lakini tumeweza kukata kipande kidogo. Tukumbuka na wewe pia unaweza ukapiga simu ukatuelezea umeswali wapi na khatibu alizungumzia nini na vitu gani ungependa vizungumziwe mbeleni katika masala mazima ya mimbar zetu ama huko misikitini mwetu, mashekhe wangependa wazungumzie nini. Shekhe amezungumzia swala zima la mke bora na hadithi vile akasema kwa mambo manne, hii ni ofa kwa wanawake peke yake, mambo manne ambayo akiyafanya basi Allah atamuingiza peponi straight bila matatizo yoyote. Mambo manne tu, sema aswali swala zake vizuri, azitimize tano bila kukosa kipindi chochote, aswali swala tano vizuri. Ofa kwa wanawake peke yake, sio sisi wanaume. Wanaume tuna mambo mingi ya kufanya, lakini wanawake mambo manne tu, lakini bado wanapata shida katika mambo manne. Swala, Swali zako, swala tano zote uzitimize vizuri. Jambo la pili, ufunge saumu zako vizuri. Hakikisha Ramadhani imefika, unaswali, unafunga saumu zako, na zile ambazo umeshindwa kuzifunga unalipiza deni. Haya mambo, swala, saum, alafu akasema na uhifadhi tupu yako. Sote tunaelewa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimaanisha nini, sababu Mtume alikuwa ni mwingi wa hikma. Akasema uhifadhi tupu yako isiyo ya mtu mwingine isipokuwa ya mume wako. Mtu mwingine hafai kuona mambo yasiyotakana kuonekana isipokuwa kwa mahrim wako ama ambaye hapasi kukuoa na mume wako peke yake. Kwa hivyo akasema na uhifadhi tupu yako. Alafu ya nne kabisa ikamalizikia na umtii ama na umheshimu ama na umsikilize mume wako. Mambo manne haya, laiti mwanamke atafanya haya manne vizuri, basi pepo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia pepo bila matatizo yote. Hapo huja kwenda kuhiji, sijui hujatoa sadaka, sijui hujafanya nini, hujafanya nini. Mambo manne tu dadangu, manne peke yake. Jiulize, na swali, kama unaswali unafunga vizuri Ramadhani, ama kama unafunga vizuri, je, unahifadhi utupu wako vizuri? Kama unahifadhi utupu wako, huyo mume wako uliye naye, je, unamtii anapokupatia amri yoyote? Haya mambo manne ukiyafanya, basi ni ahadi. Na akasema kuwa kwamba tofauti iliyoko, Sheikh na quote maneno ya Sheikh amesema tofauti iliyoko baina ya wake wa maswahaba na wanawake wa enzi hii ni katika masala mazima ya kutafuta riziki. Masala mazima ya kutafuta riziki, hichi chakula, pesa ambazo tunazo. Haya, hii ndio utofauti mkubwa. Anasema Sheikh amesema wake wa maswahaba, jambo ambalo halipo safari ama lipo kwa wanawake wachache, na ikiwa wewe unaye kama huyu, basi sema alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala azidishe mapenzi baina yetu, kwa sababu ni katika miongoni mwa kunuzi, ni katika miongoni mwa almasi ambayo uko nayo huko nyumbani. Kwa hivyo naam, tumempoteza mtazamaji wetu, hamna tatizo, jaribu tena utatupata hewani. Kwa hivyo masala haya, masala ambayo yamezungumzwa na Sheikh ni masala mazito, kuwa mke tofauti iliyopo baina maswahaba, tofauti amezitaja nyingi, lakini hii ambayo tumeweza kusikiliza sasa hivi kuwa katika masala ya kutafuta riziki, wanawake wa maswahaba walikuwa wanajali sana uhalali wa kile kinachopatikana kuliko ile kima ama ya zile pesa ama ile mali itakayokuja. Kwa hivyo hata kama ni kichache lakini ni cha halali, wanasema ni bora kuliko kingi lakini ni cha haramu. Na ndio baraka ilivyo, yani ikiwa kitu ni kichache lakini umekichuma na dasho lako katika amali za kihalali, basi Allah subhanahu wa ta'ala atazidisha baraka ndani yake. Na walikuwa kuna msemo wema waliopita na maswahaba wake za maswahaba walikuwa wakisema, ewe mume wangu, ukiwa unatoka kumbuka kwamba sisi tunaweza kujizuia na njaa ya hapa duniani, lakini hatuwezi kujizuia na adhabu ya moto. Kwa hivyo nenda ukatuletee cha halali cha kuliwa hapa nyumbani. Je, wewe mwanamke ambaye unanitizama sasa hivi, unaliangalia hili, mume wako anajitahidi, lakini unamsumbua, unamwambia mimi siendi ama leo sipiki mpaka chakula fulani, mimi siridhiki mpaka nivae nguo kama aliyovaa mtu fulani. Vitu kama hivi ni vitu hatari sana. Naam, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Nadhani tumempoteza mtazamaji wetu, nadhani mitandao haiko vizuri, lakini inshallah mkijaribu mtatupata hewani tena vile vile. Kwa hivyo hii ni zawadi ambayo ipo, ni zawadi ambayo lazima mwanamke uitumilie fursa kama hii, kwa sababu fursa zikija huwa zinakuja mara moja moja. Kwa hivyo wewe kama mke, je, unamwambia mume wako maneno kama haya? Unamwambia kwamba akuletee kitu cha halali? Assalamu alaikum warahmatullah.
Kumsalamu wa barakatuh.
Naam, karibu sana. Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Wakili Sefu kutoka Muleba, Kagera.
Naam, karibu sana ndugu yangu. Tueleze umeswalia wapi na khatibu wako alizungumzia nini leo?
Nimeswalia katika msikiti wa Takwa ulioko Muleba,
Naam.
na tibu kazungumzia maratibu dini thalatha.
Mashaallah. Na umeelewa nini katika khutba kama hiyo ili Waislamu wafaidike?
Sana sana nilichoelewa ni kuhusiana na maratibu ya al-ihsan, kwamba kumwabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona, kama umuoni, fa innahu yaraka, kaiya anakuona.
Ndio. Mashaallah, mashaallah. Na je, ungependa mashekhe wetu kwenye mimbar kama zao hizo zao, ungependa wazungumzie mambo gani muhimu ambao ungependa ama unatamani kuyasikia mashekhe wakiyazungumzia?
Kwamba
Nauliza, ungependa mashekhe wazungumzie nini katika mimbar zao katika Ijumaa kama ya leo? Ungependa wiki ijayo shekhe azungumzie nini katika mimbar huu msikiti ulioswali?
sana sasa hivi ni mashehe wazungumzie sana kwamba dunia ilivyo sana, tumepotea katika, vijana wengi wamepotea katika kufanya uchafu wa zina na mambo mengine, mfano wa mambo mengine, mfano madawa ya kulevya na mambo mengine ambayo yamefanya vijana siku hizi waharibike.
Naam, sawa sawa, nadhani wamekuelewa sana. Allah akujaze khair. Shukran sana kaka Seif.
Shukrani sana.
Afwan. Naam, huyo alikuwa ni kaka Seif akitueleza kwamba khatibu yake amemweleza zile maratibu thalatha, alislam, aliman na alihsan, na yeye akashikilia sana katika ihsan na akatuelezea kuwa ihsan ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, tuna simu nyingine. Tumempoteza mtazamaji wetu, jaribu tena utatupata hewani. Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Nadhani tumempoteza tena mtazamaji wetu huyo. Jaribuni tena, hasa Allah atatufanyia wepesi na mitandao itafunguka vizuri. Naam, akazungumzia kaka yetu Seif ya kwamba ameelewa sana kuhusu ihsan. Assalamu alaikum. Naam Sheikh, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, karibu Africa TV.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam.
Naam, karibu sana.
Japo imekatwa lakini hapa alipokea.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam.
Naam, punguza sauti ya TV yako tusikize kwenye simu peke yake ili tuweze kuwasiliana vizuri.
Wa alaykum salam. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh. Naam, nisikilizie kupitia simu peke yake bila TV. Ama
Haya.
punguza sauti ya TV.
Wa alaykum salam.
Naam, tuelezee basi umeswalia wapi? Kwanza unaitwa nani na unatokea wapi? Naam, unapotupigia punguza sauti ya TV yako kama al-akh hapa alikuwa anasikiza kwenye TV na hivyo hivyo pia na. Naam, assalamu alaikum.
Halo.
Assalamu alaikum, karibu Africa TV. Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Ali Suleiman kutoka Kionga, Msumbiji.
Naam, karibu sana, karibu sana. Tueleze leo umeswalia wapi na khatibu amezungumzia nini?
Habibu amezungumzia mambo mazuri tu baadhi.
Naam, al-akh kutoka Msumbiji asema khatibu amezungumzia mambo mazuri. Taban ni khutba ya Ijumaa, lazima azungumzie mambo mazuri, lakini tulikuwa tunataka kujua hayo mazuri hayo uliyosikia ni mazuri gani. Kwa hivyo tupigie simu tueleze ni mazuri gani ambayo umeweza kuyasikia kwa khatibu yako. Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naongea na nani kutoka wapi? Punguza sauti ya televisheni yako.
Unaongea na Abduraheri
Abdalla Khair kutoka wapi?
kutoka Mbeya Chunya.
Oh, mashallah. Tueleze umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini katika Ijumaa ya leo?
Kutoka Chunya Mbeya.
Naam, nisikilize kupitia simu tafadhali. Abdallah Khair.
Nimeswali katika msikiti wa Chunya hapa.
Aha, naam, khatibu alizungumzia nini? Naam, tumempoteza ndugu yetu huyo. Unapotupigia simu, narudia tena, tusikilizie kupitia simu wala sio kupitia swala zima la TV. Kwa hivyo tunaendelea mbele. Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Nasoro kutoka Magomeni, Dar es Salaam.
Mashaallah Nasir, karibu sana bana. Naam, tuambie umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini?
Ya, nimeswali msikiti wa Kichangani Magomeni,
Naam.
na mhatibu amezungumzia kuhusu mwezi huu wa Rajabu.
Aha, akazungumzia nini kuhusu Rajab?
Akazungumzia mambo ya sunna ambazo Mtume alivyokuwa anazifunga katika huu mwezi mtukufu wa Rajab, akatusisitizia na sisi ummat Muhammad ili tuweze kumuigiza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya huu mwezi mtukufu wa Rajabu na fadhila zake, na Mtume alikuwaje, alikuwa anafanya nini ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, na alivyokuwa anaishi, kufanya mema, kufanya mazoezi ya sunna zile za tarehe 13 Rajabu, 14 na 15.
Aha. Sallallahu alaihi wasallam. Mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Naam, pengine ungependa makhatibu wazungumzie nini katika wiki zinazokuja? Huenda akawa wanatuangalia sasa hivi.
Mimi ningependa kuzungumzia kwamba kwa sababu sasa hivi ni miezi ambayo mitatu inakuja mbele yetu. Kuna Rajabu mwezi mtukufu, kuna Shaabani mwezi mtukufu, kuna Ramadhani mwezi mtukufu. Tunaomba waendelee kutusisitiza kutupa faida ya mwezi wa Rajabu, kutupa faida ya mwezi wa Shaabani, kutupa faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuzidi kuingia katika imani ya Uislamu, kujua Uislamu wetu, kujua Mtume alikuwaje katika hii miezi mitatu, alifanya nini.
Sawa sawa. Sawa sawa. Shukran sana. Nadhani pia makhatibu ambao wanaangalia kipindi hiki wanaweza kukuelewa sana. Shukran sana.
Haya, asante.
Naam, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja tusikilize khutba ya tatu. Naam, naambiwa tupokee simu ya mwisho. Assalamu alaikum. Naam, tunaendelea mbele huko tukisubiri simu ya mwisho. Assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibu sana dadangu, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Habiba kutoka Ruambuyuni.
Nani?
Habiba Daudi kutoka Ruambuyuni.
Naam, dada Habiba. Naam, leo umewahi kuswali labda Ijumaa msikitini ama umesikiza khutba katika TV? Tueleze umesikiza nini?
Ni swali msikiti wa Ruambuyuni Gengeni.
Mashaallah. Khatibu alizungumzia nini leo?
Hotuba leo amezungumziwa habari ya umauti.
Habari ya nini?
Umauti, mauti,
Umauti. Mashaallah, ni mawaidha makubwa sana ambayo ameweza kuyazungumzia Sheikh.
kifo.
Ni kitu gani umejifunza kupitia khutba kama hiyo ambayo umesikiliza leo?
Hotuba ya leo, kwa vile mimi nimefiwa na 40 Jumaa ijayo, imenifunza kitu kikubwa sana. Nimefiwa na mume wangu Salum Mwatuka, Salum Musa Mwatuka. Kwa hiyo yaani imenigusa mno, imenigusa mno.
Naam.
Kwa hiyo imenifariji kiukweli.
Naam. Naam.
Sisi binadamu hapa tunapita, hakuna atakayebaki, wote tutaelekea kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa kabisa. Ndio.
Kwa hiyo imenifariji mno, nashukuru kwa hiyo.
Allah mjaze khairi khatibu wetu, na Allah pia ampe kaul thabit mume wako ili awe miongoni mwa watu wa peponi,
Asante.
na wewe pia akupe subra. Shukran sana dadangu. Naam, tuendelee mbele na Allah subhanahu wa ta'ala ampe subra zaidi na ampe moyo dada yetu huyo ambaye amefiliwa na mume wake, na Allah subhanahu wa ta'ala ampe kaul thabit mume wake ili awe miongoni mwa watu wa peponi, na sote tunatangulia mbele ya haki kama alivyosema dada yetu. Moja kwa moja tusikilize khutba ya tatu ambayo ilikuwa kwa jijini Tanga kule. Tukamsikilize Sheikh Ramadhan Qahtan alikuwa ameandalia nini waumini wa Tanga, na tumsikilize. Tumekata tu dondoo ndogo, tusikilize ili tufaidike, alafu tutarudi kwa ajili ya kujuliana tumeswali wapi na khatibu alizungumzia nini.
Ikhwani fillah, tumefinikwa na miezi miongoni mwa miezi bora ambayo kama ambayo nishaitaja. Miongoni mwa hiyo miezi ni mwezi wa Rajab ambao huu tupo nao, na Mwenyezi Mungu ametuambia katika miezi hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusizidhulumu nafsi zetu tukafanya maasiya. Qala Qatada, Qatada anasema matendo al-a'malu salih, matendo mema, Ambayo yanayofanywa katika mwezi wa Rajab malipo yake yanalipwa ni makubwa zaidi. Kama ilivyokuwa maasia, mtu anapofanya maasia katika miezi hii maasia yake yanazidishwa kadhalika vile vile malipo. Pamoja kwamba maasia na thawabu zote haya Mwenyezi Mungu analipa, lakini unapofanya maasia katika misimu hii au katika mwezi wa Rajab kama huu, madhambi yake yanakuwa ni makubwa kuliko ungefanya katika miezi mingine. Ikhwani fillah, mwezi wa Rajab ni katika miezi bora. Tumehimizwa kukithiri mno kufanya ibada, na wala hatuna maana kwamba labda kwa kuwa ni mwezi bora basi uje na ibada mpya, uje na ibada ambazo hazipo kisheria. Labda kwa kuwa ni mwezi mpya kuna ibada zatakiwa zifanywe ndani ya mwezi wa Rajab, katika miezi mingine hakuna. Hilo halipo. Ibada ni zile zile, isipokuwa wanawachuoni wamependekeza watu kukithiri kufanya matendo mema. Miongoni mwa hayo ni ikthar, ni kukithirisha kutoa sadaka, ni kukithirisha kuswali swala kwa wakati, ni kukithirisha kufunga, ni kukithirisha zile zile ibada ambazo zikifanywa basi mwezi huu zatakiwa zifanywe maradufu ili upate malipo mara mbili yake. Hili tuna maana kwa sababu ndani ya miezi ya Rajab utakujaona kwa kuwa ni mwezi mtukufu, basi watu wamejaribu kutafuta baadhi ya ibada ambazo hazikuwepo zikada zikachomekwa katika mwezi huu wa Rajab. Kwa mfano, ikawa kuna swala maalumu inaitwa salatu raghaib. Hii ni swala yajulikana salatu raghaib. Hii sala watu kwa kupenda kheri tu, kwa kujua kwamba Rajab ni mwezi katika miezi bora, miezi mitukufu, hivyo basi kukatafutwa ibada ambazo sheria haijazithibitisha ibada hizo. Miongoni mwa ibada ambazo zinafanywa katika baadhi ya misikiti, na wallahi mimi kwa masikio yangu na kwa macho yangu, kuna baadhi ya misikiti ibada hizo mimi nishapata kuziona, hasa katika mji wetu wa Tanga. Hapa nipo kwenye mimbari na hapa nipo duniani, watu wananiangalia katika sehemu mbalimbali, sitopenda kuitaja, lakini inawezekana hata wewe pia umeshawahi kuziona swala hizo katika baadhi ya misikiti. Hizi ibada nachoona sema hazipo, ambayo miongoni mwa ibada ambazo hazipo ni ibada ya salatu raghaib ambayo huswaliwa Ijumaa ya mwanzo katika mwezi wa Rajab. Yani kuna baadhi ya misikiti leo hii inawezekana swala hizo zitaswaliwa. Swala hiyo ina rakaa 12, inaswaliwa kati ya Isha na kati ya Magharibi na Isha. Hizi ibada hizo na chuoni hazipo. Kadhalika kuna baadhi ya funga ambazo zina watu wanafunga katika masiku haya. Jamani, wana wachuoni wanazungumza, miongoni mwa mambo yaliyozusha katika mwezi wa Rajab ni takhsis as-siyam, ni mtu kuifanyia funga siku maalumu. Kama vile Rajab kuna funga maalumu imetajwa. Hapana, misimu ya kheri inapopita tusiifungie milango. Misimu ya kheri inapokuja tukithiri mno, tukithiri mno kuipa haki yake, kwa sababu kuna mambo mengi wewe usipojishughulisha na mambo ya taa, usipojishughulisha mno kujikurubisha na mbele mbele ya Mwenyezi Mungu, basi kama hadithi tulomalizia, Mwenyezi Mungu anaweza akaibadilisha dunia wakati wowote, au wewe mwenyewe unaweza ukaingia kwenye mabalaa ya aina yoyote, ghafla ukaja ukajikuta imani iliyokuwepo nayo sio imani ile ambayo kwa sasa wewe uko nayo. Kwa hiyo umri ni dhamana.
Huyo alikuwa ni Sheikh Ramadhan Qahtan akizungumzia swala zima la kuitumia fursa ambayo unayo, kwa sababu dunia hii unaweza ukaamka Muislamu na ukaingia jioni ikawa wewe ni katika miongoni mwa waliokufuru, ama ukawa ni kafiri alafu ukaingia jioni ukawa ni mwenye kuslimu. Kwa hivyo ni masala mazima ya kuchunga muda na saa zote wewe ikawa ni mwenye kufanya kuhakikisha kwamba unatumia fursa vizuri. Tuko katika mwezi mtukufu na vile vile mwezi huu ni katika miongoni mwa miezi bora. Kwa hivyo kama alivyosema Sheikh, lazima tutumie fursa tulizonazo. Kithirisha. Kama ulikuwa unatoa sadaka kila siku shilingi 50, ongeza. Kama ulikuwa unaswali, hakikisha kuwa unapiga sunna vizuri, unaswali vizuri. Kama ulikuwa wewe ni msomaji Qur'ani, zidisha kusoma Qur'ani. Ibada yoyote ambayo ulikuwa unafanya ama ibada ambayo ungependelea kuifanya, basi ikithirishe kwa wingi, kwa sababu Allah anazidisha thawabu katika mwezi kama huu, mwezi mtukufu. Basi Allah anazidisha thawabu, kwa sababu hii ni katika zile ashhurul hurum, katika yale miezi bora ambayo yamepewa kipaumbele. Kwa hivyo fanya bidii katika mwezi huu, hakikisha kuwa unafuata sunna kadri ya uwezo unauweza. Kwa hivyo hakikisha kuwa unaswali sunna, hakikisha ya kwamba unatoa sadaka, hata pia hakikisha unatabasamu. Kama siku zote ulikuwa ni mtu wa kufurafura ama wa kukasirika, basi hakikisha kwamba unatabasamu unapomwona mwenzako. Mwenzako akitabasamu tayari ni sadaka, na vile ni mwezi huu, basi Allah ataifanya mara mbili. Sasa tuje katika kinyume chake, basi punguza mwezi huu. Kama ulikuwa huswali, hakikisha unaswali. Kama ulikuwa unazini, acha kuzini, kwa sababu mambo ni mara mbili mara mbili saizi. Kama ulikuwa wewe ni mtu mathalan mvutaji bangi, acha kuvuta bangi, kwa sababu saizi ukifanya maasi nayo ni vile vile yanakuja mara mbili. Kwa hivyo usiwe ni mwenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi kama huu. Hayo ni mambo ambayo yamezungumziwa na Sheikh wetu Sheikh Ramadhan Kahtani. Tueleze na wewe pia, kwa sababu una wasaa kupiga simu, utueleze umeswali wapi na khatibu alizungumza nini. Usio wale miongoni wakienda kwenye Jumaa pale kazi yao ni kulala kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka akisikia qumu ila salatikum yarhamkumullah, basi ndo yeye anasimama. La, tunataka utuambie umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini. Mpenzi mtazamaji, kumbuka ya kwamba ni mwezi mtukufu huu ambao tuko ndani yake, na baada ya masiku kadhaa tutaanza kuingia katika ama tunaanza matayarishi ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo, je, umejiandaa nini? Unajiandaa vipi katika kumbuka maandalizi si ya maneno peke yake, maandalizi huanza sasa. Na ndio maana nadhani Allah katika hikma zake akaeka huu mwezi wa Rajab karibu na Ramadhan, ili Rajab, Shaaban, Ramadhan, wewe unapiga tu matendo mema. Ikiingia Ramadhan wewe yani kama baskili ile bado inakwenda tu vizuri, kwa sababu umezoea kufanya mema. Kwa hivyo hii ni misimu muhimu. Rajab ni msimu muhimu wa kuchuma, na kawaida ama wazungu wanasema opportunity comes once, yani fursa inakuja mara moja peke yake. Hatuwezi jua mwaka ujao mwezi kama huu, mwezi wa Rajab, tutakuwa wapi? Wengi watakuwa labda tuko chini ya ardhi huko, wengine watakuwa labda hawawezi kufanya amali ambazo walikuwa wanaziweza saizi. Kwa hivyo usingoje useme mimi bado, mimi bado. La, anza saizi na mapema. Tushaingia katika mwezi huu, anza kufanya mambo na mapema. Na kati kuna sunna ambazo zimetiliwa mkazo, hizi sunna mathalan kuswali zile rawatib 12 ambazo ukiswali, kumbuka kwa kawaida ukiswali hizi 12 unapata nyumba peponi. Jiulize ukiziswali saa hizi katika mwezi ambapo ni double double, kila kitu ni mara mbili mara mbili ama mara tatu kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jiulize utakuwa unapata faida ya aina gani katika time kama hii. Kwa hivyo tuwe makini katika kuhakikisha kwamba tunakithirisha katika mwezi huu wa Rajab. Vile vile Sheikh ameweza kuzungumzia masala ambayo yapo, masala ambayo sasa hivi tutaanza kuja SMS utatumiwa tarehe fulani, sijui lazima tufunge kwa sababu Sheikh ameweza kuelezea kwa undani kabisa ya kwamba hakuna takhsis ya sunna ya kufunga siku fulani katika mwezi wa Rajab. Sunna zile za kawaida zipo, Jumatatu, Alhamisi, tarehe 11, 12, 13, 14, 15, zile siku nyeupe, zile funga hazina matatizo. Lakini mathalan unakuja unasema kuna sunna fulani, kuna funga fulani katika mwezi wa Rajab lazima tuifate. Hili ni swala ambalo Sheikh amesema kwa wazi ya kwamba Kufanya takhsis ya siku fulani katika mwezi wa Rajab ni jambo ambalo halipo. Kwa hivyo wewe tafakari, usije ukafanya amali alafu ikawa ni habaan manthura, ikawa ni hazina maana. Kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala unakwenda naambiwa hii hatukukwambia ufunge sisi, kwa nini ulifunga? Ulikana njaa bure. Kwa hivyo tuweni makini katika masala ya ibada. Ibada ambazo una uhakika hizi ni sunna, hizi ni ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ataziridhia. Na hao wote ambao pengine labda wameweza kuongeza masala kama haya walikuwa na nia nzuri. Yote wanaoswali hii swala ya raghaib, zote hizi ni swala watu wanataka mazuri mbele ya Allah, lakini kwa mujibu wa sheria, fanya kile ambacho katika ibada, fanya kile ambacho sheria imesema ufanye. Kwa hivyo tusijifanyie ibada ya kiholela holela, ukasema mimi basi ishai nitaswali rakaa 5 kwa vile ni mwezi mtukufu. La, swali vile vile 4, lakini swali kwa wakati wake kama inavyotakaniwa. Swali sunna ya qablia na baadia katika swala kama zile sunan rawatib hizi swali vizuri. Yani tuweni makini, tuwe ni watu wenye kujitambua katika mwezi huu. Kwa sababu gani? Yani ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isije ikafika Ramadhani ndio ukawa unajipanga sasa kuanza. La, anza sasa. Anza sasa, uhakikishe ya kwamba mambo yote yako sawa, wewe mwenyewe umetulia na sunna unazifuata kwa salama salmin. Kumbuka kipindi hiki ni kipindi ambacho kinakujia, kilikuwa kikiwajia Jumamosi, lakini kuanzia sasa kitakuwa kikiwajia kila siku ya Ijumaa saa 2:30 usiku. Saa 2:30 usiku tutakuwa tunasikiza baadhi ya khutba ambazo tumezipata mtandaoni na ambazo sisi wenyewe Africa TV tumeweza kuzirekodi humu humu nchini Tanzania, Dar es Salaam, alafu tunakuja tunazijadili hapa kwa pamoja, kupiana mawili matatu. Na khutba lengo lake ni moja tu, kukumbushana. Hakuna kuambiana mambo mapya, watu wanakumbushana tu mawili matatu kuhusiana na masala mazima ya dini yetu na ya jamii yetu. Ni mambo ambayo yapo. Kwa hivyo ni lazima tuwe ni watu wenye kukumbushana. Ndio umuhimu wa kipindi hiki. Na vile vile wewe pia unapata wasaa kutuambia. Na mashallah watu wamepiga simu, wameweza kusema wameswali wapi na makhatibu wamezungumzia nini. Sisi tulikuwa na khutba tatu, na basi tu nikukumbushe polepole. Khutba ya kwanza Sheikh alizungumzia kuhusu gonjwa la umma ambalo ni hasad, na tukaizungumzia hasad ya kwamba watu watajikinga vipi na hasad. Kumbuka ya kwamba katika upande wa neema, katika upande wa mali, katika upande wa mambo mingi, mwangalie aliyoko chini yako, usimwangalie aliyoko juu yako, kwa sababu utaanza kutamani vya aliyoko juu yako, alafu itakuwa haina faida. Lakini siku zote ili umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile alichokupa, basi mwangalie aliye chini yako. Angalia watu wangapi wewe alhamdulillah ukiamka unapata chakula, unakula, lakini angalia wengine ambao wanalala njaa. Tukaja katika hutuba ya pili tukazungumzia kabisa masala mazima ya mke mwema. Mke mwema anatakana kuwa vipi? Ni wale ambao kama alivyosema Sheikh, watu ambao hawawasumbui waume zao katika masala mazima ya pesa. Hapa tuseme ya kwamba mwanamume hawajibiki, la, tunasema ya kwamba kile kinachopatikana cha halali mke aridhike nacho. Kwa hivyo tuwe makini dada zetu, pale upo nyumbani, mume wako ameleta pesa, ndo hizi mke wangu tunazo, basi shukuru Allah vile kuwa ameleta ni pesa za halali, una uhakika ni za halali. Na ikiwa mume wako anafanya kazi ya haramu, nasihi mwambie kuwa sisi hapa tutachomwa kwa ajili yako, basi tujaribu hata kama ni kidogo tupate kipato kidogo, lakini ni cha halali. Na siku zote halali ina baraka kuliko haramu, na ndio maana mali ya haramu ni ngumu, mali ya haram haina baraka, inaisha haraka. Lakini kile kichache ambacho tutakachokipata cha halali, basi Allah subhanahu wa ta'ala huweka baraka ndani yako. Utakuta pesa kidogo, lakini hapo hapo ndani mnakula, mnasomesha watoto wenu, hapo hapo na nyinyi wenyewe mnavaa na kuwapeleka watoto hospitali pale wanapokuwa wagonjwa. Kwa hivyo ni kushukuru kile ulichonacho na tusiwatese ndugu zetu. Kwa hivyo wewe ukiwa ni mwanamke usimtese mume wako katika masala mazima. Na kumalizia kabisa mwezi wa Rajab ambapo ndo tumeweza kuzungumzia masala mazima ambapo Sheikh amezungumzia, tuchukulie fursa hii ni golden opportunity, ni fursa ya dhahabu ambapo tunafaa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufata na kuongeza matendo bora ambayo yapo. Kufikia hapa nadhani tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na washukuru wale wote ambao wameweza kukaa kitako na kunisikiliza na vile vile kupata mawili matatu ambao tulikuwa nayo, na wale wote ambao wamepiga simu nawashukuru sana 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 tena sana kwa kuwa na sisi na kutueleza kuwa makhatibu wenu wamezungumzia. Ni faraja sana kujua kuwa watu waliosikiliza makhatibu wao na wakasikiza na wakaondoka na kile kidogo ambacho khatibu aliweza kuwazungumzia. Kufikia hapa, tukutane Ijumaa ijayo mida kama hii kuanzia saa 2:30 usiku hadi saa 3:30 usiku. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين.